Naam, serikali imetakiwa kuhusisha na kuwezesha miradi ya ulinzi wa kijamii ukiwemo ule wa Nyumba Kumi kama hatua muhimu ya kukomesha visa vya utekaji nyara na uhalifu ambavyo vimenakiliwa katika sehemu mbalimbali za nchi. Wakereketwa wa haki za binadamu wakiongozwa na mchungaji Harrison Kariuki wa kanisa la Foundation of Prophet and Apostles Church of God wanasema hatua hiyo itasaidia kupata habari muhimu na ya kuaminika ambayo itawezesha maafisa husika kukabili visa hivyo katika jamii. Maoni yake yaliungwa mkono na mtetezi wa haki za binadamu Peter Tena, aliyehimiza serikali kutambua mchango wa wazee wa vijiji katika kudumisha amani, haki na sheria mashinani.
Kama ni abduction inafanywa, mtu haezi kutoka mbali, haezi kutoka Mombasa akuje Nakuru kufanya abduction Nakuru kama hajui mtu wa Nakuru na Nakuru anaenda wapi. Lazima wale wako hapa grassroots wachunguze, wakiona kama kuna mgeni wapige Nyumba Kumi, wapige ripoti kwa sub chief na chief, naye chief atajua zile hatua zingine atafanya nini, atachukua. Yule mgeni achunguzwe, ametoka wapi na ni nini ako naye na anakaa kwa nani, walikuja pale na nani ama wanahusikana na nani.
Zile community policing committee zile ziko countrywide zinastahili katika muda wa siku 21 zikuwe zimetoa ripoti zao ambazo wameweza kurekod katika miniti zao, kwa sababu wako na machairman katika kila cluster.
Hivyo tungemuomba rais wetu aangalie hawa viongozi juu yeye ndiye kichwa ya wote, ndio haya mambo yakome.